Kidogo tumia yake mundu enda kutwika Muislamu. The name of the Father, chugului the Son, chugului the Holy Spirit. Si akufanyangi hivyo. Maneno mangapi? Uko tayari kwa Muislamu kakangu?
Ndio.
Patrick, nani? Unaitwa nani?
Boniface.
Boniface. Uko tayari?
Ndio.
Haya, mashaallah. Takbir. Hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wachache sana. Sasa haya maneno utakayarudia ndiyo itakufanya wewe kuwa Muislamu. Na maneno ndio inafanya mtu anatakasika, si kwa maji. Ubatizo wa maji ulipitwa na wakati, ulikuwa wakati wa Yohana. Mwezi Yohana. Yohana Mubatithia uletwa ula abatitha ciandu na kiu. Hiyo ilikuwa wakati wake, lakini wakati wa Yesu ilikuwa tu ni maneno, ndeto tu. Sasa inua kidole chako cha kulia kwako kwako kwako, umenikoa. Shikilia maiki na kwaka, shikilia hapo. Sasa inua kidole hivi, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Bismi Lai Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lai.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa moyo ya kwamba Bwana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa mwili ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ninetikilana ngoo na ngwasia na kanywa vainga yungi wothaithwa ateo Allah.
Natikila ngoo kwasya kana mainga yungi othaithwa iyo Allah.
Netikilana ngoo na kwasia na kanywa Muhammadi ni mutume wa Ngai.
Natikila ngoo kwasya kanywa Muhammad ni mutume wa Ngai.
Ninetikila nekia.
Netikila
Takbir. Takbir. Ukisikia takbir Allahu Akbar, yani taya Ngai Allahu Akbar, Ngai ni munene, maana yake ndio hiyo. Ukisikia takbir Allahu Akbar. Nataka kila mtu ajue maana yake. Wengine hapo wasisema ati tunalokwa, tunalokwa, si kurogwa. Hiyo tunamsifu Mungu. Unaona? Au maneno tayari ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina mazuri. Ukisikia Hasan, tafsiri yake Hasan ni mtu mwema. Unasikia? Ni mtu musio, yani a very righteous person, eh? Hasan. Ukisikia majina ni mengi Waislamu, leteni majina. Yusuf. Tena Yusuf kwanza yeye alikuwa ni nabii wa Mungu. Yusuf inasemekana alibeba nukta mia mbili, 25% ya handsome, yani alichukua uzuri wa wanaume wote yeye, yani 25, 25%. Alikuwa very handsome. Alifanya mpaka wanawake wengine wakajikatakata mikono. Walikuwa nadhani si binadamu, wanamwangalia wanaona ni kama malaika. Yusuf. Kuna jina Ali, kuna Isa, Yesu, Muhammad. Majina yako kuna Musa, manabii, Ibrahim, rafiki ya Mungu, majina yako mengi. Ismail, hao ni katika manabii, watoto wa manabii. Kuna Ishaq, Yakobo, jina gani unapenda? Isa, Yesu. Na hakuna mtu yote duniani anaitwa Yesu. Kuna watu wanasema wanampenda Yesu na anawaiti jina yake. Sisi kuna Waislamu wanaitwa Isa, Yesu kabisa. Waislamu wengi sana wamechukua jina ya Yesu kwa sababu wanampenda. Wapenda jina gani?
Hasan.
Hasan, mashaallah, takbir.
Akbar.
We shauri yako ulete kanzu. Hasan ni wangapi? Hebu nione Hasan ni wangapi hapo? Hawako. Wele ulete kanzu pia. Maasan wote walete kanzu. Kwa hivyo jina ya nyumbani gani?
Boniface.
Ile ya kuzaliwa, wacha ile ya wazungu. Unajua wazungu wanakuja kusema Boniface.
Kilonzo.
Boniface inamaanisha nini kwanza? Unajua wazungu wanakuja kutupa majina mengine. Majina ya Kikamba hiyo iko na maana yake. Hakuna jina tena, unazaliwa kwa msimu. Ukisikia Kambua, Syombua, alizaliwa msimu gani? Msimu wa mvua. Lakini majina mengine Mr. Kuka, unaitwa jiko, wewe unakubali tu kuitwa jiko. Boniface, yani bone mfupa, face uso, yani mfupa wa uso. Maana yake ndio hiyo. Unaona, sio majina ambayo ya kupendeza ni kama vile ya Kikamba, Syombua, Kambua, sio Kimau, yani majina mazuri mazuri tu. Unaona, majina ya Kikamba yanapendeza, ni majina ambayo ina maana. Unaona, majina mazuri. Kwa hivyo karibu katika Uislamu. Uislamu ni masomo, kusoma. Kwa hivyo insha Allah, nadhani imamu sijamuona imamu, utaratibu wa kusoma tutaangalia inshallah mambo yako inshallah. Kwa hivyo Waislamu karibisheni basi inshallah, mpe maneno mawili matatu apate kujua Uislamu na uzuri wake. Unaona sasa? Naam. Aye. Ampe mic huyo. Kuna mama kule anazungumza. Mama, habari yako? Hapo unakimbia tena. Hebu nione Uislamu wangapi hapa? Hebu nione Uislamu. Naam. Teremsheni mzee. Salamu zako, habari yako? Barikiwa sana mzee. Naona uko kazi. Tuzungumze kidogo mzee. Mungu ameniambia tuzungumze. Mtumishi wa Mungu anakuita, usidharau yale anakuitia. Yadharau yale anakuitia. Ukiyaona tu uangalie, ukubali au ukatae. Kuja unisalimie mzee. Mwana sana akudwa wese lununu nywete mbinu na akudwa hapa anena na akununyete mbinu. Si unajua umepitia kwa mama Pima. Aya. Uislamu umekatana na hiyo. Aya, hebu tuone Uislamu. Aya, teremsha. Mzee, habari yako? Habari yako mzee? Salamu zako mzee. Kuja unisalimie. Yaani unanipa Wiper. Hiyo ndio chama yetu. Na hakuna siku mimi Mkamba natoka hiyo chama. Hiyo ndio chama yetu. Hebu nione Uislamu. Boss, habari yako? Salamu zako boss. Salamu zako. Tukuje unisalimie. Na ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Salamu zako tukuje unisalimie. Boss, salamu zako, salamu tu. Hiyo ni chama yangu. Mbona saa zote mnanipa hii? Wiper hiyo ni chama yetu. Nini tena wewe? Sijaelewa sasa. Unaona sasa?